Wazazi, wazazi, wazazi. Kosa la wazazi, wazazi, wazazi. Kosa la wazazi, wazazi, wazazi. Kosa la wazazi, wazazi, wazazi.
Diedo. We Diedo we. Diedo. We Diedo we. Diedo. Susi. We Diedo. We Susi we.
Uye.
Babu mbafu mwalelelele ni lenu. Buke haraka. Totubanike debulu na bambanga ukuta tetu aumvua. Tuvi luvi. Letela ngitebe momoge ntinyi kalepo. Mwakitange ko bintu alaka alaka. Momo mulisiani. Vilolo mofu mwalelelele mwawazile siani.
Bila.
Mulimu kuya mwemo. Bintu ale santamugile. Ya ya ya. Twafwa bukote. Momo mofu mwalelelele ni lenu mwawazile vini.
Tule twagilililanga. Tule twalalanga nyuma tule twasapa ibangula popo.
Mwe mumwene kusapa kwenu kusapa. Ni lukelelo lwakipita kwa kiza mpunda yakula na mulimu kwa mwaenda ni bala benenu babibuza balashili basoma.
Papa banipo.
Bakatabe bakalonda tebayata kumasomo takanini inzi bamoto na kwambana nabo bukibuza.
Banende bobola bushude tunaende nabo.
Kushali mimi nalanda sinaitungila.
Napo siezi nsiku yakipita papa. Toivo twaenda sana nabo asa lenu tetwile twaenda nabo.
Nene kwa kako sili mukutona taka nini. Kabili pana nkamyumvu ya talimo. Nanga mulimu kwenda mwakiwele wamba kwenda nabo.
Papa nene wene ate napo wozu ujuwa na bushu bye bye nabo kumbatuse.
Jo toselwa ifumiyamo tetwaile utusekezya ni wagolia.
Asane na ile ko chari na se na pita na tapula menda pala pabisola.
Legela bufi ivo ile utusekezya.
Ati papa nene na ile pakutapula bisola na basegezizye.
Temwe mama baba bashali mukushiutana. Inzi nabambile tangu kale. Kwena milandalanda inzi mwambe pasiye. O twakiwa twaenda inzi siku ya kukiamba. Inzi lono iye. Eh?
Asi. Unaona Mariam? Jua nasema kila siku hii defete mtoto pata mimba ni tatizo lako wewe unasababisha. Jua ina maana juu mtoto na wachaka hapa kila siku eko tu bien. Wewe njoo lipashe mtoto wako umwajibishe vizuri. Na ile kila tokeo ndazo kwenda ni wewe. Ndio pata mimba ni wewe, chanzo ni wewe. Mtoto kumbe alikuwa na mimba tu hapa. Aliniambia hata kitu chochote ne wewe tu hii wewe tu pose. Na kosa ni lako wewe kwenda ni wewe. Wewe fanya dépense yao kichwa na imesha namna asubuhi kazi juu mtoto ifo mtoto asome au na akili nzuri na majibisho nzuri. Kwa sababu mbele shahidi iko bien. Wewe shona sasa leo masomo yao inabika vya ndio yote inapotea. Kosa ni yako mita bondani wewe. Wewe ni nyumba mtaala wewe wote mtoto yako. Out. Kama sikia bien. Mtaala wewe ni nyumba.
Sasa hivi vyote vinatokea mbele wapi? Ha? Maanake ina maana mimi ndio nilikuwa naenda kumpeleka. Yeye anatoka hapa asubuhi, wewe unatoka. Yeye anatoka anaenda kwa masomo. Leo ukiona sio mie ndio nilisababisha. Baba, msilaumiane. Mtoto mwenyewe huyu hapa, umuulizisha, umuulize tu kwanza mama yako alikuwa anaenda kukupeleka wewe Mariam. Si nilikuwa nakukataza hapa kila siku ucheze na wanaume. Nilikuwa nakwambia hivi ushakuwa mtu mkubwa pale na ushakomala. Acha michezo na banaume lakini hawakupenda kunisikia. Leo baba yako hapa Anaanza kunilaumu mimi ase mie najua kwenye ulibaka mimba hiyo. Sasa leo utanitajia mwanaume wako mwa alikubebesha mimba. Leo hii usiponitajia simu yako anaanza kunilaumu hapa. Asi mimi ndio niko kujua siri yako wewe. Maana mimi niko kutila wewe siri. Sasa hapa niko mzazi Mungu ana akili jua nilipita kana kwa masomo, siwezi kumwachilia mtoto alibebesha mimba nishinde kumwambia baba yake. Leo wako anaanza kuniambia sasa mie ndio nishakutilia wewe siri. Na yatokea hata siku moja mzazi mwambie kumfichia siri mtoto wake. Si yule mama mwenyewe na akili mkichwa ndio anaanza kumfichia siri mtoto wake. Leo hapo baba yako anaanza kuniambia mie niko nakufichia wewe siri. Niko Mungu bia unafanyaka. Wewe si unatoka hapo siku unaenda kwa masomo. Si uko unapitaka kwa mwana wangu kutoka ukiona nilale kwa sio saa zingine unatoka ni 10 kufika hapa 12. Asa nilikuwa kwa masomo. Basi mama jele bai masiku na unafanya unaenda kwa masomo unakimbia kama ni never unaenda kwa baba bako mara ndefu unamalizana mfuta 12 njichako benzako kisha unajua unakia kunyumba. Deja mimi mzazi nishajua kiasi mtoto wangu alikuwa wapi kwa masomo. Na hii akili yenyewe maana hii masiku nishakuwa tu vile sina akili sawa sawa. Hivi na kuanzia leo hii kwanza kwa kila siku ukitoka masomo nina verify mkaya kwa journal. Juu mkaya journal ndio tutajua reality yote kama unafika kwa masomo wala ufikaje. Na wewe mwanaume alikuwezesha mimba utanitajia leo. Wewe ndio mtu macho juu. Juu mie siwezi kuanza kutukana juu yako wewe.
Mariam. Sawa. Mtoto wewe lakini nisha akili ase. Kumbe sema tu ndipo mwanzo papa sipendi kusoma mimi umesema tu tangu mwanzo tu. Ishatokea tayari macho kulala yazoleki. Sasa hapa nitawetu mwanamume yale alibebesha mimba. Jua hapa sipenda kama ushikie fimbo, sio mtu mzima hapo, ushajielewa. Unaweza pia kupiga piga sasa papa alikuwa bien. Wewe nitaye mwanaume mwenye alibebesha mimba ni nani? Unamjua?
Papa na wewe. Tena na wewe.
Mafu wewe.
Bila kuongea. Ifo na niko naongea na nani? Unasikia? Usiona ongea vile kisi unakuwa unaongea na wale marafiki yako. Najua nitafuta kutiana hapa. Bale marafiki yako bani unaongea na huko bya bulubi bulubi. Lakini hapa unaongea na wazazi yako. Hapa shifa papati yote papati yote. Angalia sura ubasa baba.
Unasema
Hivi avyo tu.
wewe vile lazima wewe uone kama misa.
Hapana miza. Hapa ushaona tu ndani ya mjana miza. Kimundo anapitiwaka. Jambo ongea vinapita kwingi. Mtu ananichanganisha.
Haya Mariam, jiheshimu. Tuko mserious hapo sasa kama misa. Unataka kucheza wewe. Ano.
Bwana na Mungu tamiza hapa nani?
Wewe unataka misa wewe. Unataka misa.
Sawa.
Mtu ama mlete mtoto yako moya.
Wewe njoo tamana.
Wewe. Taya mwanaume mwenye mimba ni nani? Mtaji.
Sema sasa takuchapa na kofi isa. Unatafuta unichezea mimi niko mwenzako. Ala, mwanaramu. Ongea, ongea.
Mama ni kaka.
Kana ni wewe sema pana kaka moya. Wewe ni kuongea sasa ngombe na ukutana na kule ulikuwa na hezite pa kuongea. Ehe, niambie sasa. Kana ni
Ni kaka moya hivi. Ni kaka moya anakuwa kule chini.
Chua.
Le.
Wapi? Shitaye ni wapi?
Si tunageuka ba Yesu, tuanze kumlota eh? Sasa ngombe mnaenda kule sisi kwa tunalotaka. Mtae sasa ni nani huyu?
Ni nani?
Unaongea, unakuwa na kikumisa hapa juu unakuwa ni kutaya.
Ni Chwamen.
Asi?
Chwamen.
Chwame.
Hivyo ulisikia tu jina butamu ukadata Chwamen, kachwamen. Lakini ni Chwamen mwenyewe mwenyewe. Hawa mtoto wewe. Unanipatisha aibu kwa wenzangu nikwambie.
Sasa hivi. Kumziko hapa Isa Isa tunamuka. Pao. Ushapajua bien? Unapajua? Okay. Hao. Ilawa Isa Isa. Twende Isa Isa kama shushu ushapajua bien. Twende Isa lamuka Isa Isa. Twende.
Nyamuka kwa na lenga Ndio.
Unapajua bien? Unapajua? Wewe ala twende. Mamiza sasa. Kuzala. Wewe tena kuzala ila ama.
Dadae, dada naye kampenda kakake, mwisho mepeana na mimba.
Kasape jambo.
Jambo wangu. Biwa.
Niko bia wangu, sijui tu wewe, masiku nasema eh.
Ah, niko mzima. Karibu.
Merci.
Hapo tunaweza tuikale.
Ndio tunaweza tu tuikale ja tuona maongezi. Si unajua tuna kwetu nilikimbia tu makazi jani kuyetu nishakufuata wewe. Nikuoneshe vile nishakufuatia.
Alete viti.
Kasape mimi nakuya. Tunajua ima siku.
Sasa hiyo ma ndio inaniambia nini? Ndio sema mimi niko naenda lakini ukazi. Nashindwa kukwambia. Naona wewe rapidite tu kusema ni wewe niende kukazi.
Tunajua tu mie ima siku mie sijisikii tu sababu mwili.
Uko mgonjwa?
Maana mimi niko najisikia tu uvivu mwili kulala lala. Sijui hata niko nisheje.
Unaona? We problem yako kama njo jinsi unakuwaka hivi hivi. Si mtu anachaka tu maneno wazi, ulikuwa na maneno fulani ya kuongea. Mtu anasema tu asa hapana. Mimi nilikuwa na maneno njoo hii. Sasa jinsi unazunguka mimi sioni ipo hata mimi sema tu vile unataka kusema.
Kusema tu kweli Kasape mie.
Mie ni Arija, si useme tu sasa kuko hivi basi. Eh?
Manake mie mwezi sikuona.
Sema tu bien, au kuona nini, au kuona. Uko mwanamke ndugu yangu. Imagine miezi na miezi deja tushakuwa mimi na wewe. Mimi nashindwa tu unionyesha tu kitu kenku wako, si mtu anasema tu kuko hivi tu basi. Au kuona sasa mimi ni bageje? Au kuona.
Si mimi nakwambia tu mserie. Huu mwezi sikuona ya kwa ujue niko na mimba.
Ozo akita vite pamu matuseni wenako baba waisa wanana nana ngile naliko. Leo juma matusasilile bonse.
Lekela bufi wa ilo tusekezia tu.
Sawa.
Kamila.
Wele wako muwene mwanda kuya kukambililana. Nakaba kumikebela ni kafimbo kabuembia kabe kumilopola. Pantu temwaumva usetaka nini? Pantu mwe mwana nikakwenda na bala basili basoma mukabe kulekela ni masomo mukabe kumona safi nakaba kumikita. Nakaba kumikokola evi.
Ah, efo bamba kunzika bakangutora nena papa walipo.
Aya asa nge uyo wantu tena nina kukendelele siye.
Efo mwana papa tanzika banga baba sawa.
Nene nali mukulanda ni mwemo mwakitapo byenu.
Efyo.
Ha?
Abogo. Sawa.
Mulishe sawa lakini mwemo.
Abase meni.
Ni wao kilile musana. Upalwa mukindi kanke mukulu ubo.
Uzuka kali watu na senene ayo wanani wantola mosi ye. Kila kantu anilikizie.
Sawa kitasenga efyo papa tabu kasele numa kaba kama wochela poni na wana ufimia.
Kabe kusangana mwomogi bamwalishe na lukobola bila mwaya kumasomo. Pamwa kaba kumona bwino.
Ndiwoso tudinge kwa kita kote pesa bena kwa sasa kwa kita kadona ba upa mabox.
Endeleshe chenka efyo. Evibuke ndo mwamuke bemenda musambe mwe kumasomo.
Oh, magento sanka efyo sawa. Lagogo.
Mwe mwalishe kukobola na lukobola ni kiki. Nukafiki. Ha, baba bana banemwe. Nakaba kubasoka siani. Sokela momo tewaumvua kukitila momo abe. Ha, sanene nakaba kubasoka siani. Paka kubamba kubasepula.
Na bakebanunka bango. Akabe kumona vinaikala. Pantu bibakita hata bile mukumpwa mano nene.
Eh?
Unaitia nini? Yako ujuni una mimba.
Hivi wewe mwanamke, hivi unajua kama kuko na vitu vya kucheza navyo misa? Kuko kitu tu kya kwa ucheze nakyo misa kingine kichezewaki misa. Mtu anasemaka tu kile kenkuwa kwa sa peut-être uko na besoin ya kitu fulani. Unasema me hiyo mimba unajua kama ni kitu kinene. Asema tu kwanza kweli. Uko na mimba?
Ndio. Niona mimba.
Acha kwa. Ni hii mimba yenye nasikiaga sasa fulani alibebeshana mimba.
Ndio, njoo hiyo yenye unasikia na hapa.
Mi maki nakuwa baba fulani kisha miezi. Ndugu yangu. Kama kuko kitu unanifurahisha mudunia, kama mu maisha, kama kitu unanifurahisha ni hikyo. Kama nikukufanyia nini? Kama nikufanye je, kama nikubebe sijui. Bon. Kinabakia hapa. Kimoya tu. Maana yake mie hii nyumba yangu hapa sitakuwa hapo tena mimi moya. Ni kusema unakuya déjà mimi nageuka papa, unageuka mama. Kama nifanye je?
Hivi nilifukuzia tu kuya huku na kulaka sikulani na kuya huku. Ka Pascal shanipatishana mimba bali mfukuza. Asa minjo bata shindo nifukuza.
Make njoke niko na douter hiyo. Ndio maana nilikwambia hivi. Hii nyumba sitakuwa tena mimi moya. Nilijua tu. Bazazi ya masi kwa bana mkupatiente sana kile kitu. Ndio maana kama ni Mungu tu alikuwa ananifanya mimi nikuwe na kale napata kaloko natia, napata kaloko natia. Sikiliza. Tunajua petu. Anakufukuza, unakuya tunaanza maisha letu. Una tabia ya kwanza mtu aanze kuwaza, unawaza nini sasa vile pale?
Mimi pa nyumba najua. Tena najua tu sana vérité. Mi kuya tu hivi hivi. Sasa ila nakusikilia huruma, mimi ni mwanafunzi. Na vile tunamjua mama yangu makali, hivi masomo yaharibike tu bure.
Masomo itaharibika nini? Mbona peko wako penye banaolewaka niko nenda kwa masomo? Huko hatuna sa vile imani kwa makalemi kule mtu mwenye ataanza masomo akibebeshwa tu mimba na ikala. Unaweza kuwa unaikala na masomo unaanza kusoma sa kawaida. Eh? Sikiliza, usiwaze sana juu ya ile. Kama ni masomo nitakulipia na kama ni nyumba tunakuwa tunaikala humu. Kila kitu kinaisha, tunaanza maisha. Makiki ya kufanya wewe acha kuanza mawazo, bana semaka bali penye bana maka mamimba. Bana bakatazaka sana mawazo na kisirani bakikuchokoza tu kidogo we. Mama yako ashayua.
Aya yuwa mama, hivi nilifukuzia tu kuya huku na kulaka sikulani na kuya huku.
Jinsi ayayua, fanya hivi. Mwa utu tujuma tatu ile hapa. Jikaze asigundue kwanza. Mkuchungilia na mimi niko naenda najitayarisha polepole. Bili vya kulala lala a a. Make mama yako ajue tu haraka haraka. Jikaze huko kwanza. Mkuchungilia mwa watu majuma tu nitakuwa tu sawa.
Sawa, mimi naenda nafukuza kunyumba makazi yenyewe.
Ah. Ona. Kwa hivi.
Merci, mimi naenda.
Fatu kwanza mgisi nakwambia. Mwijuma fanya kwanza mama yako asikutambue kwanza. Ha? Mkuchungilia niko najiprepare. Hapa njoo kuzala huku kwe. Maki hapa wa kwanza, wa pili, wa kwanza ni nani Ildefonse. Wa pili nitatafuta mkicha.
Na wewe maasira, punguza hasira mama yangu. Kitu kidogo tunazila unafanya tupatwe majungu.
Bea.
Binadamu gani
Bea.
Abe.
Natoka kiti mnyumba.
Nimekosa mama, ndo maana napatwa uoga. Ukinifukuza nyumbani, mwanao wapi nitakwenda? Mama ndo mlezi wa mwanae, sasa nani atanilinda?
Sasa hivi Bea, dada yako yuko wapi? Angalikuwa analala au?
Mama na wewe maasira, punguza hasira mama yangu. Kitu kidogo tunazila unafanya tupatwe majungu. Binadamu gani duniani hajakoseaga? Nimekosa mama, ndo maana napatwa uoga. Ukinifukuza nyumbani, mwanao wapi nitakwenda? Mama ndo mlezi wa mwanae, sasa nani atanilinda? Mimi ni mtoto wa kike, isitoshe bado nakupenda. Kweli nimepata ujauzito, lakini na shule nitakwenda. Mama jaribu kufikiria, hivi ni kweli hujawahi kosea? Makosa tulofanya ulifanyaga pia, wazazi walikusameaga. Aye. Makosa ni kwa kila mtu, cha muhimu tuwe wasameaji. Umetufukuza leo, jua kesho utatuhitaji. Kosa la wazazi, wazazi, wazazi. Kosa la wazazi, kosa la wazazi, wazazi, wazazi. Kosa la wazazi, kosa la wazazi, wazazi, wazazi. Ni kosa la wazazi, wazazi, wazazi. Kosa la wazazi ni kosa lao, hii ni.